Nitoe wito kwa Jeshi la Wananchi, wakati wa kuwa na viwanda umefika. Nilifurahi sana JKT Meja General Samuel alipoanza kueleza pale kwamba wanataka kuwa na kiwanda cha maji, kiwanda cha mazao, kiwanda cha nini cha kushona. That's very good. Sasa kwa sababu mko kwenye mkoa wa Pwani na maeneo mengine mnayoyaongoza, wakati wa kuwa na viwanda vya Jeshi la Wananchi ni sasa. Niwaombe sana tuwe na viwanda vyetu. Hata kile kiwanda cha nyumbu ambacho kilianzishwa tangu enzi za baba wa taifa, sasa ni wakati wa kukifufua zaidi. Kimesuasua hapa, sasa ni wakati sasa wa kukifufua zaidi. Kama ni sasi tutengeneze hapa hapa. Tunaendeleza bandari ya Bagamoyo, na bahati nzuri tunashirikiana na serikali ya China. Tunataka pawe na viwanda vingi katika eneo la Bagamoyo. Tuwe na bandari nzuri na viwanda vingi. Tukishakuwa na viwanda vingi, tutatengeneza ajira, si kwa wana Bagamoyo tu, bali ni kwa Watanzania wote. Mchakato wa masuala haya yalianza kushughulikiwa vizuri sana na Rais wa awamu ya 4 Mzee Kikwete, na kazi zinaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba mpango wa kuendeleza eneo la Bagamoyo haujabadilishwa. Ni lazima tuwe na viwanda vingi, na sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri tu za mwisho ili kusudi masuala haya yaanze kukamilika. Ujenzi wa chuo hiki ni miongoni mwa misaada mingi ya kijeshi ambayo serikali ya China imetoa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mathalani, baadhi yenu mtakumbuka kuwa takriban miezi 11 iliyopita, tarehe 6 Machi 2017, nilikwenda pale Ngerengere kuzindua uwanja wa ndege wa jeshi ambao nao ulijengwa kwa ufadhili wa serikali ya China. Lakini mbali na kutupatia misaada ya kijeshi, tumekuwa tukishirikiana na serikali ya China kwenye sekta nyingine, hususan afya, elimu, kilimo, miundombinu na kadhalika. Ujenzi wa reli ya Tazara, uwanja mkubwa wa michezo pale Dar es Salaam, ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere ni miongoni mwa miradi mingi iliyotekelezwa hapa nchini kwa ufadhili wa marafiki zetu wa China. Napenda kwa niaba yenu tuwashukuru sana serikali ya China kwa misaada hii mizuri wanayoitoa kwa serikali ya Tanzania, na nimuombe Mheshimiwa Balozi yuko hapa afikishe shukrani zangu na pongezi kwa niaba ya Watanzania wote kwa Mheshimiwa Rais Jinping, Rais wa China, kwamba tunashukuru sana, asanteni sana. Nimwachie mkuu wa mkoa, niwaachie wabunge, niwaachie uongozi wa hapa wafate taratibu zote pamoja na Wizara ya Ardhi. Ili likiletwa kwangu mnataka kufuta, mimi nitafuta. Msipoleta sitafuta, kwa sababu ni lazima tufate utaratibu. Lakini hata mimi nasema kwa dhati, tangu nikiwa waziri wa ardhi, haya mapolipoli hapa na ni mjini yanaudhi, na ninaambiwa ni watu wawili tu wanayowamiliki haya mashamba, lakini hawataki kuyaendeleza, lakini pia hawataki kutoa hata kwa wananchi ambao wana shida ya kupata mahali pa kulima. Kwa hiyo niliache hili mikononi mwa uongozi wa mkoa, Wizara ya Ardhi na waheshimiwa wabunge. Mlifanyie kazi kulingana na taratibu zilizopo ili kukaa na mapolipoli ambayo yako idle wakati wananchi wanahitaji ardhi, nalo si kitu kizuri. Nimesikia kilio chenu. Nimesikia kilio chenu. Nataka niwahakikishie daraja hili ni muhimu. Si muhimu tu kwa ajili ya kituo hiki, Lakini ni muhimu pia kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wanaokaa maeneo haya. Nina uhakika daraja hili kama litatengenezwa litapunguza gharama za ukaaji huku, lakini pia litaweza kutumika kama alternative route. Ikitokea siku moja katika lile mpigi pale juu ambapo pameshawahi kukatika wakati fulani, kwa sababu ndugu zangu wa Kwere walikuwa wanachimba mchanga pale, daraja likakatika na likawa limekata usafiri mkubwa. Mimi nafikiri kuwepo kwa daraja hili la huku litatumika kama alternative. Kwa hiyo Mheshimiwa Kawambwa, Mheshimiwa Ridhiwani na mkuu wa majeshi na ndugu wananchi wa hapa, ninaona yupo pia mwenyekiti wa CCM wa mkoa huu wa Pwani na mkuu wa mkoa wa Pwani. Napenda niwaahidi hili nitalibeba mwenyewe ili daraja hili lianze kutengenezwa.
Uwekezaji huu mkubwa uliofanyika hapa, hususan ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama vile majengo na maeneo ya kutolea mafunzo, unakifanya kituo hiki cha mafunzo kuwa cha kimataifa na ni miongoni mwa vituo bora vya mafunzo ya kijeshi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Hata wenyewe wa China walidokeza kwamba tulipowapa hii dhana ya kutengeneza kituo hiki, waliona ni kituo kitakachokuwa ni kigeni hata kwao, lakini wakasema tutajaribu kuiweka hii dhana nzima, kuweka mafunzo ya kupambana na ugaidi, lakini kuweka mafunzo ya kutoa ufukweni kutokea baharini na pia mafunzo ya ukakamavu, ujasiri na ushupavu kupitia vikwazo mbalimbali na upigaji shabaha. Mheshimiwa Rais, kituo hiki kina umuhimu mkubwa sana katika utoaji mafunzo mbalimbali ya kijeshi kama vile ya komando, kupambana na ugaidi, uharamia na kuwajengea ujasiri zaidi maafisa wetu hasa wa vikosi maalum na wa vikosi vya wanamaji.